NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwamba sasa ndio ukweli wa historia. Kila anayetaka kuwekeza kwenye viwanda karibu na Dar es Salaam lazima aje mkoa wa Pwani. Ila anayetaka kuwekeza kwenye magorofa Dar es Salaam nafasi akanunue kiwanja, akanunue eneo la mtu Magomeni pale, aende akanunue eneo Kariakoo. Ndugu zangu pale Kariakoo wote wameuza maeneo yao, si mnaona magorofa yalipojaa? Sasa biashara ile Dar es Salaam inawezekana, lakini ya viwanda Pwani ndio kwenyewe. Sasa lazima tutengeneze mazingira ili waje. Hawawezi kuja Pwani kama mazingira sio rafiki. Kwa mkuu wa mkoa anaupongeza sana kwamba mmelitambua hili na mnafanya kazi ya kutengeneza mazingira mazuri ili wawekezaji waweze kuja Pwani, kama ilivyo kauli mbiu ya rais wetu, kazi iendelee. Nafurahi sana kusikia kwamba mwekezaji ambaye ndiye mdhamini mkuu wa maonyesho haya ni Sinotan Industrial Park. Ameeleza mwenyewe kwamba amepata eneo pale Kwala, ndio katika mazingira yenyewe ya Dar es uzuri wa Pwani. Sasa ukitaka eneo kubwa utalipata Pwani. Sinopark anathibitisha hili, kapata eka 2,500. Dar es Salaam hata angetaka eka 3 apate, lakini eka 2,500 anajenga neno la siku hizi la Kiswahili inaitwa kongani, yani industrial park. Maana jana mkuu wa mkoa akaniambia kongani, tunajenga kongani nyingi. Kaambia hivi kongani ndio kitu gani? Akaniambia kongani ni industrial park. Katika zile eka zake 2,500 ametuonyesha pale vitajengwa viwanda 400. Viwanda hivyo vitatoa ajira ya moja kwa moja ya watu 100,000. Na ukishatoa ajira za moja kwa moja ujue kuna watu wasiopungua watatu wanaonufaika nayo. Watu 300,000 watapata ajira zisizokuwa za moja kwa moja. Ndio niliuliza swali pale, mmempa eka 2,500, watakuja watu 100,000. Hao watu 100,000 watakaa wapi? Maana pale Kwala kwa Wakwere wenzangu pale nyumba zetu tunazijua wenyewe. Kwa hiyo lakini nimefurahi jibu nilopata kwamba pia na mpango wenyewe, mkakati umeshatengenezwa wa kupima maeneo ya watu kujenga. Ila nilimwomba mkuu wa mkoa, nadhani na watu wa ardhi wapo, msipime maeneo ya kujenga nyumba za wakubwa tu, mpime maeneo ambayo pia na wadogo mtawagawia sehemu yao ya kujenga, viwanja watakavyovimudu. Mkapima viwanja vya milioni 3, mjue mkuu wa mkoa mnagawana wenyewe. Lakini wananchi wa kawaida hawana milioni 3.
Nzuri, naibu waziri wa ardhi yuko nyumbani kwangu. Nijekutana naye leo, maana nipo kwenye ziara ya jimbo. Nijekutana naye leo nitamwambia kwamba mtakapopima viwanja pale msipime vya matajiri tu, pimeni na viwanja vya bei nafuu, ili na wale wananchi wa pale waweze kupata. Vinginevyo mtapima viwanja, mnagawana maafisa wa serikali Kibaha na wa halmashauri, lakini wananchi pale hawana uwezo wa kiwanja hata kimoja. Mbunge Koka ataweza, lakini mwananchi wake wa kawaida wa kwa Matiasi hataweza. Kwa hiyo hili tahadhari tu, na natoa tahadhari hiyo kwa sababu msipofanya hivyo, hao watu 100,000 ambao watakuwa ni watu wa kawaida kabisa, hawana uwezo wa kupanga nyumba za shilingi 50,000 kwa mwaka. Kitakachotokea, vitaanza kujengwa vibanda vya ovyo ovyo vitakavyofanana na mtu huyu wa hali ya chini. Mandhari nzuri ya pale itaharibika, patazungukwa na squatter city. Ndio maana tulipo hapa UDOM pale Dodoma, eneo lile la hekta 6,000, nilikuwa na maneno mengi, kwa nini unapa eneo lote kubwa kiasi hicho? Nikamwambia nataka chuo kikuu hiki kiwepo miaka 200 ijayo, hawahangaiki ardhi. Mie katika moja ya shughuli ninazozifanya baada ya kustaafu ni mjumbe wa bodi ya program moja ya chuo kikuu cha Harvard cha kuongezea ujuzi mawaziri. Chuo kikuu cha Harvard kina miaka 368. Mji mzima huo wa Cambridge, Massachusetts, majengo yote pale ni ya chuo kikuu. Ndio nimejifunza kwamba ukiwapa eneo dogo hawa watakuwa wanahangaika, lakini tukawaambia watu wa wakati CDA kwamba sasa eneo linalozunguka chuo hiki anzeni kupima viwanja ili mji upangike vizuri, isije kuwa kama program tulikuwa tunafanya pale Manzese na Buguruni inaitwa slum improvement. Nakubaliana namna kutengeneza barabara na basi tunabomoa hapa, kwa mnabomoa nyumba, maana nyumba kule ziko nyingine, maana barazani kwa mtu anatazamana na ua wa choo cha mwingine, asema hatutaki hilo. Kwa hiyo iwe nitengenezeni mapema pale, maada mmelitambua, mkishapanga vizuri pale patakuwa hasa mji wa kisasa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.